Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza, karibu sana, hakikisha una subscribe. Mr. Pimbi, mzee wa fakti, wengi wanapenda kumuita hivyo, ameweza kufurahishwa na jinsi ambavyo Harmonize amebadilisha uongozi wake na kumtambulisha kiongozi mpya anaenda kwa jina la Miss Brown Sandra. Sandra Miss Brown, huyu ni meneja mpya wa Harmonize ambaye anafanya kazi kama meneja kusimamia kazi za msanii, lakini pia kuhakikisha kabisa kwamba msanii anapata shows za maana, nikimaanisha shows ambazo zinamfanya Harmonize kuingiza mkwanja mrefu, lakini pia meneja ambaye anaweza kumtafutia connection msanii kufanya kolabo kimataifa, kolabo hizo ambazo zitamsaidia msanii kufika mbali. Sasa kwa upande wa Mr. Pimbi anasema kwamba sasa hivi Harmonize amemtambulisha meneja mpya. Of course ni kweli amemtambulisha meneja, lakini sio officially, bali ameonekana tu kwamba ni meneja ambaye yuko sambamba na Harmonize kwa namna moja ama nyingine. Ameonekana katika show ya Mbeya, kule Mbeya ambako kwa namna moja ama nyingine alikuwa pamoja au sambamba na Harmonize. Na tunaona kuna video moja hapo ikimuonyesha meneja huyu akimfokea Harmonize kwa namna moja ama nyingine katika kurekebisha tabia. Unajua wasanii kidogo ni changamoto ku manage. Inabidi upambane na tabia kwanza, lakini pia kuheshimu muda ambao umewekwa na management kwa ajili ya mambo mengine zaidi kwenda vizuri. Sasa kwa upande wa Miss Brown, huyo Miss Brown bana ameonekana kuwa ni meneja ambaye yuko very serious na hataki utani katika kazi, na ameonekana kumfokea Harmonize kwamba inabidi mfate sheria. Maana siku zote meneja ni kama kocha. Narudia tena kwa sababu ukitazama Harmonize ni kama mchezaji, meneja ni kocha. Kwa kocha inabidi ampe mbinu msanii ambazo zinamsaidia kuchukua makombe. Sasa kwa upande wa Harmonize, makombe haya nazungumzia award ama tuzo, ni kutokana na kufanya kazi vizuri, na endapo kama msanii anafanya kazi mbaya, basi inabidi aambiwe kwamba hii kazi sio nzuri. Kuna project pia, mfano nataka nikupe mfano mdogo tu ambao uliwahi kutokea miaka ya nyuma, ambapo tunaona Alikiba alikuwa na management yake MJ Record, kama sikosei, walikuwa wanataka kurelease ngoma ya Cinderella, lakini yeye Alikiba hakutaka, au sio, hakutaka kutoa ile ngoma. Lakini kilichotokea, kwa hiyo Alikiba alivyokataa kutoa Cinderella akisema kwamba Nakshi Nakshi ndio ngoma kali, management ikamwambia hapana, hii ngoma inaweza ikasaidia kupata show Ulaya. Lakini kutokana na hasira msanii akakasirika akasusa, lakini end of the day wakarelease project ya Cinderella. Walivyo release project ya Cinderella, iliweza kumsaidia Alikiba kufanya shows Ulaya, show za kutosha. Amefanya show pale Canada. Yaani imagine msanii kutokea Tanzania anawaimbisha wazungu miaka ile ya 2006 2007, na wanaimba kwa Kiswahili, yeye akiwa kimya. Of course tunaona kwa wasanii wakubwa. Kwa hiyo tunaona kwa Miss Brown kwa upande wa Harmonize, nadhani ndio kitu ambacho kinaenda kutokea, kwa sababu tunaona kuna wanasema bunch of shows, kuna shows nyingi sana zipo mbele, show hizo ambazo kwa namna moja ama nyingine zinamsubiria Harmonize, na show hizo nyuma ya pazia yupo manager Miss Brown. Kwa hiyo tunaona jembe ni jembe pamoja na CHOPPA. Tunaona kwa upande wao wameonekana kutokuwa na Harmonize na wameonekana kila mtu kufanya mambo yake. Sijajua kama wamemaliza mkataba wao ama vipi, lakini inaonekana huyu ndio manager ambaye yuko vizuri sana. Sasa tunaona alikuwa yuko active kwenye swala la kuweza kumanage Harmonize, nadhani katika tangu Julai 7, ambapo tunaona alitoa project ya Furaha, au sio?
Na tunaona aliandika, wakati mwingine the flavors hit your music but better when you let the music marinate. Hiyo ndio process, standard na quality ya kila kitu kizuri. Don't be the noise, craft the standard anyway. Ijumaa sio ndio hii. Here the little akaandika verse jam session crafted by Verse Network TZ, performed by Harmonize and executive produced by Director Ken to ease your Friday. Kwa hiyo tunaona ilikuwa ni session nzuri sana ambayo ilikuwa ina perform, na ilikuwa performed by Harmonize, lakini pia na ilikuwa produced na Director Kenny. Kwa hiyo tunaona Miss Brown anafanya kazi vizuri sana na tunaona pia aliweza kufanya kazi nyingine. Pia tunaona kuhusiana na ngoma ya Harmonize pamoja na Abigail Chams, Lala, lakini pia tunaona katika project, lakini pia ukiangalia kwenye bio yake tunaona anajiita just a girl who loves music, my power moves with purpose. Kwamba yeye ni kijana wa kike au msichana ambaye anapenda muziki lakini nguvu yake inakwendana na majukumu, au sio? Kwa hiyo pia akajiita pale music business executive. Kwa hiyo yeye ni music business executive, talent Harmonize pamoja na Trunesh Wealth. So tunaona huyu ni naweza kusema ni manager, ana manage wasanii wawili, au sio bana? Na hawa wasanii wawili kuna mmoja ni Harmonize, lakini pia ana manage msanii mwingine anaye kwa jina la Turunesh Wealth ambaye tunaona naye pia ni yuko chini ya huyu manager. Lakini pia kuna namna moja ama nyingine yeye sasa hivi ameshikilia mpini. Kwa hiyo tunaona Mr Pimbi furaha yake ni kuona Harmonize akifanya kazi na manager ambaye kiukweli anaweza kumfikisha mbali, kwa sababu ukiangalia manager, ukiona manager mkali unapata connection nzuri, kwa sababu ukiangalia kwa mfano kama Seven Mosha ni miongoni mwa manager ambao na wakubali sana, kwa sababu walimsaidia Alikiba kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na tunaona katika kumtengenezea connection Alikiba alimtengenezea connection kibao. Alifanya kazi na South Soul, alifanya kazi na watu kibao, lakini pia tunaona alifanya shoot video kali Mwana, ni video bora by the way. Lakini kwa sasa hivi tunaona Harmonize ameamua kubadilisha uongozi ili kuendana na soko la kimataifa. Lengo ni nini? Lengo ni kuchukua tuzo ya Grammy. Tuzo ya Grammy ndugu yangu, sio kama hizi tuzo zetu. Ni tuzo ambazo inatakiwa mtu awe very serious. Ukiona kina wasanii kama Ayra Starr, Burna Boy, Wizkid, Davido, hao wote ni wasanii ambao wana management nzuri na management ambayo ina connection nzuri kimataifa. Ndio maana wanachukua tuzo kubwa duniani. Unalipi la kuzungumza kuhusiana na Harmonize kumtambulisha meneja mpya? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.